Vikundi 21 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika HALMASHAURI YA WILAYA YA MUSOMA vimenufaika na mikopo isiyo na riba yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400, huku viongozi wakiwataka wana vikundi kuitumia vema kujiongezea kipato.
Vikundi vilivyoundwa na kusajiliwa hadi sasa ni jumla ya vikundi 316, vikundi vya vijana ni 72, wanawake ni 219 na vikundi vya walemavu ni 25. Vikundi hivi vinajishughulisha na kilimo cha uchimbaji wa madini, ufugaji, uchuuzi wa dagaa, uchuuzi wa nafaka, ushonaji, upishi, ukodishaji wa mahema, viti na usafishaji wa mizigo na abiria.
Na hizi fedha zinazopatikana ni asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri, si ndio? Lakini ndugu zangu, bado naomba niweke mkazo, uwekezaji mzuri na ambao utakufanya usitetereke ni wa uzalishaji. Lazima Watanzania tuzalishe, lazima Musoma Vijijini tuzalishe. Kwa hiyo uwekezaji namba moja kabisa juu kwa Musoma Vijijini ni kilimo, uvuvi na ufugaji. Naomba muwekeze sana kwenye kilimo, na ni kilimo cha umwagiliaji. Tunang'ang'ana sana, wengine nimeambia mkaanze kujipanga kwenye bonde la Bugwema. Hili la uvuvi, sisi kama asilimia kubwa tuko Ziwa Victoria, kwenye kata 21, kata 18 ziko pembezoni mwa Ziwa Victoria. Kwa hiyo uwekezaji wetu namba moja ni kwenye Ziwa Victoria, na hasa uvuvi wa vizimba. Anzeni hapa, tunahitaji mitambo ya kukausha dagaa kule Busekera na Bwai Kumsoma. Nimeambiwa ni karibu milioni 120, sijui milioni 200. Kikundi kinaweza kikaomba kikakopeshwa. Au halmashauri yenyewe ukawa ni mradi wenu wa halmashauri. Si mnatafuta vyanzo? Hakuna aliyezuia halmashauri isianzishe mradi wa ukaushaji wa dagaa. Sehemu mbili hizo. Kule visiwani nilienda wananiomba, nikasema atalifikisha halmashauri. Kwa hiyo hilo nalo wawekezaji fanyeni.
Nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na dhamira na nia njema ya kuendeleza pale alipoishia. Wote ni mashuhuda. Tunafahamu kwamba mikopo hii mwaka mmoja uliopita Mheshimiwa Rais aliona kuna haja ya kuboresha. Kwa hiyo mikopo ilisitishwa kwa ajili ya kuboreshwa ili iweze kuleta tija zaidi. Lakini kwa sasa hivi rasmi sasa dirisha limefunguliwa, mikopo inaendelea kutolewa, na sisi wanamusoma kwa kifua mbele tunaendelea kusema pochi ya mama. Mikopo tunaoipata leo tuendelee kuitumia, kuisimamia vizuri ili iweze kuleta tija, iweze kuleta matokeo, iweze kuleta na kupunguza umasikini, iweze kuleta pia mzunguko wa pesa katika wilaya yetu hii ya Musoma.
Nilianza kutafuta huu mkopo zamani za kale na nimezunguka sana hapa. Ninashukuru kwa kutuona kwamba na sisi tupo, na kwa ajili ya namna hiyo kuna watu wengi sana ambao ni walemavu, wengine wameogopa kuja, lakini kuja kwangu hapa kutatufanya tuweze kuwasaidia na wale wengine waweze kufika hapa.
Na sasa hii pochi iliyofunguliwa, mimi ni ahidi tu kwa niaba ya vijana wenzangu kwamba tutaitendea haki hii pochi ya mama, kuhakikisha kwamba tunairudisha tena, tunaijaza ili wengine waendelee kunufaika na jambo hili ambalo ni zuri. Na wafikisheni taarifa zetu kwa Mama Samia kwamba tunampenda sana, mitano ni ya kwake.
Mitano tena. Asanteni sana.
Wanawake twende kupiga kazi, vijana tukapige kazi, watu wenye ulemavu tukapige kazi, ili ahadi hii tunayoweka kiapo hapa tukatimize kwa wakati, turejeshe fedha na wengine wapate, lakini pia na sisi tujijengee jina zuri la kupewa tena. Mungu awabariki.